Sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jama, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye.
Na majina yako matatu.
Mimi naitwa Mwalimu Dastani Tobias Kuzilwa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msewe. Siku ya leo tuna tukio la makabidhiano na uzinduzi wa majengo mapya yaliyojengwa kwa hisani ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho wamejenga shule hii vyumba 12 vya madarasa na vile vile wamejenga matundu 16 ya vyoo pamoja na kukarabati na kujenga upya ofisi ya walimu. Kilichowafanya kuguswa kufanya hivyo, wameona jinsi hali ya miundombinu ilivyokuwa katika hali mbaya, kwa hiyo wakaamua kuunga juhudi za serikali, kwa sababu serikali ilishaanza kufanya maboresho hatua kwa hatua, lakini hawa wamekuja kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu ya elimu, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. Kia wito wa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile hawa ni matokeo ya mazingira rafiki na ushirikiano aliyouweka Dr. Samia Suluhu kati ya Tanzania pamoja na taasisi za dini pamoja na wadau wa ndani na nje ya nchi.
Na haya yote yanaonyesha na kuthibitisha ushirikiano baina ya serikali na wadau mbalimbali, haswa kanisa katika kuendeleza sekta ya elimu, kwa sababu serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan malengo yake na nia yake wakati wote ni kushirikiana na wadau mbalimbali yakiwemo makanisa, misikiti na waumini wengine kuboresha utoaji wa huduma katika nchi yetu na wilaya yetu ya Ubungo kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Jambo la pili ni imani yangu kupitia walimu na wasimamizi wengine, mkuu wa idara ya elimu ya msingi na mkurugenzi, kwamba mradi huu utasimamiwa vizuri ili majengo haya ambayo leo tumeyaona na kuyashuhudia yakiwa yamekamilika vizuri kabisa yatunzwe na yasiwe na changamoto zozote za matengenezo kadri siku zinavyoenda, kwa sababu mara nyingine tumekuwa na tabia tunapokea misaada, tunapokea ufadhili kama hivi, inapokuja kwenye swala la utunzaji hatuchukui hatua. Na katika hili nisisitize sana kwa walimu, kwanza dhibitini uharibifu. Kabla ya kuanza kufikiria unapata wapi fedha za kufanya matengenezo, zuia uharibifu usitokee. Hakikisheni mnawafundisha watoto vizuri namna bora ya kutumia na kutunza majengo haya. Kuvunja madawati, kupanda juu ya madawati, kuchafua ukuta, kuharibu balbu ambazo zimewekwa kule na mambo mengineyo mengi, ni lazima muweze mkayadhibiti. Lakini mtayadhibiti vizuri au watayadhibiti vizuri kama wanafunzi wenyewe ndio watakuwa watunzaji wa kwanza wa majengo haya. Kwa hiyo ni lazima tuwape elimu vijana wetu waweze kutunza maeneo haya. Lakini pia kuna eneo lingine nimeona kuna jengo liko hapa ambalo hatujapata ufadhili. Sasa niwaelekeze mkurugenzi pamoja na mkuu wa idara ya elimu ya msingi wafanye mtaratibu wa kuboresha jengo lile pale, walirekebishe, lipauliwe vizuri na litumike kama nyumba ya mwalimu. Sasa wasikae tena wasubiri mpaka mfadhili apatikane kuja kuboresha lile pale. Lakini na wananchi wa Msewe baada ya kupata msaada huu mkubwa, na wenyewe wachangie maendeleo yao, tuwashirikishe. Mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimemwona yuko hapa, wakae na wananchi basi wakaboreshe lile jengo pale, kwa sababu Ukipata mwalimu mmoja au wawili wanakaa katika eneo la shule, kwanza watafika shuleni mapema, pili watasimamia majengo haya yabaki kuwa salama, lakini tatu tutawarahisishia na wao kwa kuwapunguzia gharama za kupanga au kutoka mbali kufika katika eneo la shule. Sitegemei kwamba baada ya miezi miwili mitatu tunarudi hapa tunakuta jengo lile bado limekaa limetelekezwa, mwishoni na lenyewe linaishia kuharibika au kubomoka kwa kukosa matumizi yake. Lakini mwisho tuna madarasa 4 ya ziada pamoja na madawati ya ziada. Sasa hii sio sababu ya kuacha yale madarasa ambayo tulishayafanyia marekebisho tukakimbilia madarasa mapya wakati haya mengine yanaenda kuharibika. Naamini kabisa kwamba mkuu wa idara ya elimu msingi atakaa aangalie namna gani madarasa hayo tutayatumia ili yasibaki tupu. Kama kuna baadhi ya shule ambapo kuna upungufu wa madarasa na kuna idadi kubwa ya wanafunzi, utaratibu ukafanyike, wanafunzi wengine warudi katika eneo hili, ingawaje wahakikishe kwamba mtoto hatatembea umbali mrefu. Yaani sio sababu sasa kwa sababu kuna madarasa tupu mtoto atembee kilomita 3 kwa sababu kuna darasa jipya. Hapana, waangalie tu utaratibu mzuri ambao wanaweza wakaweka ile madarasa haya yatumike, lakini kwa sababu idadi ya watoto wetu inaendelea kukua kadri siku zinavyoenda, naamini kabisa na madarasa hayo yatapata matumizi. Kwa mwisho, niendelee kusisitiza kwamba ushirikiano na wadau mbalimbali uendelee kuwepo, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba mazingira wezeshi yanakuwepo kwa ajili ya ushirikiano huu uweze kuimarika na kuleta maendeleo mazuri zaidi katika wilaya yetu ya Ubungo na nchi yetu kwa ujumla. Nawashukuruni sana, na sasa tuendelee uwanjani tukamalize kilichotuleta hapa.
Asante sana. Baada ya hatua hiyo, nitaomba nitoe nafasi ya dakika 2 kwa wimbo mmoja wa dakika 2, halafu baadaye nitawaita baadhi ya viongozi mbalimbali kutoa salamu. Na ninaposema kutoa salamu ni kutoa salamu, sio kutoa hotuba.
Jina naitwa Lilian Aminieli Sawayaeli, afisa elimu kata ya Ubungo. Ubungo kama halmashauri ina kata 14, lakini ya kwangu ni kata ya Ubungo, imebeba jina la Ubungo, halmashauri ya Ubungo. Mimi ni kiongozi katika hizi shule zilizoko kata ya Ubungo. Kuna shule za msingi ziko 9 na shule za sekondari ziko 4. Hizi shule ambazo ni za msingi ambazo ziko 9 ni pamoja na shule ya Msewe, kuna shule ya Mlimani Demonstration, kuna shule ya Ubungo Plaza, shule ya National Housing, na sekondari kuna Urafiki Sekondari, National Housing Sekondari pamoja na shule za private. Kuna Ubungo Modern, kuna Perfect Vision. Kwa shule za msingi kuna Peace and Love, kuna Atlas, kuna Rosami, kuna Malaika na Immaculate Heart of Mary. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba shule hizi zinafata kanuni taratibu zote katika watoto kufundishwa kwa wakati mwafaka, lakini walimu kuwepo kazini katika nyanja zote, na kuhakikisha kwamba taaluma inakuwa juu, na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafundishwa kwa kuzingatia utaratibu. Na lengo letu kubwa, na mimi afisa elimu kata, ni kuhakikisha shule zangu hizi zinakuwa katika mitihani yote, iwe ya mwakukata, wilaya, mkoa na taifa. Hakuna daraja E wala D, ni daraja A, B na C kidogo sana. Lakini siku ya leo tunamshukuru sana Mungu. Kiukweli hapa niliko hata siamini kama ni Msewe nilikuwa ninakuja kuisimamia. Msewe imebadilika kuanzia majengo, walimu na wanafunzi. Kama tunavyojua mazingira nayo wanafanya wanafunzi wajifunze vizuri, conducive environment, na walimu pia wanajisikia vizuri wanapokuja katika majengo ambayo ni rafiki. Na ofisi ya mwalimu mkuu mnaiona jengo la utawala limetulia kabisa, ofisi ya mkuu msaidizi na jamii kwa ujumla. Wazazi wa Msewe wamefurahi sana, na viongozi wetu wa halmashauri, kurugenzi na viongozi wengine wamefurahi sana, kwa sababu hii inaleta heshima kubwa kwa viongozi wetu, hasa Daktari Mama Samia Suluhu kwa namna ambavyo anapigania shule zetu ziwe katika majengo mazuri, na pia watoto wahakikishe kwamba wanakwenda kwa wakati sahihi, wanapenda wanafundishwa kilichotayarishwa. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi kabisa, moja ya shule yangu imekuwa katika mtindo mzuri kabisa ambao sasa uko kwenye mfumo mzuri, majengo mnayaona vizuri yanavyopendeza. Kutokana na utendaji wangu wa kazi, Kwa sababu natakiwa uwe na ufanisi katika kutenda kazi, na utendaji wa kazi sio maneno tu, ni katika kufanya mambo ambayo yanaonekana kama hivi tunasimamia. Na nashukuru sana kwa kweli viongozi wangu wote wameona wazi kwamba ninahitaji kupewa cheti cha appreciation, kwa sababu hiki pia kinanitia nguvu na moyo wa kufanya kazi zaidi. Na nimeshukuru sana wamegundua usimamizi wangu wa kazi, kwa sababu huwezi kupata cheti tu hivi hivi, kuna kitu kimeangaliwa. Na ukisoma hiki cheti, ukisoma unaona kinasema kabisa tunakupongeza kwa ajili ya ufanisi wako mzuri, lakini sapoti kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja pembe tatu, mimi Afsel Mkata mwalimu mkuu na viongozi wangu wa halmashauri kwa pamoja. Ndio maana unaona hiki cheti wamekaa chini wakaona basi wanitie nguvu niweze kuendelea zaidi na zaidi, na tunaendelea kuomba pia msaada mwingine kwa shule zingine ambazo zinahitaji msaada, aidha wa ukuta, wengine madarasa na kadhalika.
Asante sana, mbarikiwe.
Amen.
Ubungo yetu.
Fahari yetu, fahari yetu, Ubungo wetu, na together we can, pamoja tunaweza.
CHAMATA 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 CHAMATA, mnasemaje?
Sisi hatuna maneno,
Tunataka uongozi ndani ya Mama Samia. Oktoba tunatiki mapema tu.
Oktoba tunatiki mapema tu.
CHAMATA mnasemaje?
Sisi hatuna maneno, tunataka uongozi ndani ya Mama Samia. Oktoba tunatiki mapema tu. Oktoba tunatiki mapema tu.
CHAMATA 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 mnasemaje?
Sisi hatuna maneno, tunataka uongozi
Ndani ya Mama Samia. Oktoba tunatiki mapema tu.
Oktoba tunatiki mapema tu.
CHAMATA mnasemaje?
Sisi hatuna maneno, tunataka uongozi ndani ya Mama Samia.
Ehe, ehe, ehe,
Oktoba tunatiki mapema tu.
eti
Oktoba tunatiki mapema tu.
CHAMATA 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 CHAMATA. Unatujua sisi bwana wewe, unatujua sisi bwana wewe.
Sisi bwana, sisi bwana,
Mwenye kamera chukue vizuri, mpenda kaja. Mwenye kamera chukue vizuri, mwenye kamera chukue vizuri, mwenye kamera chukue vizuri, wewe mwenye kideo chukue vizuri, wewe mwenye kideo chukue vizuri.
mpenda kaja, mpenda kaja, mpenda kaja, mpenda kaja, mpenda kaja.
CHAMATA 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 CHAMATA. Wendolile amandolile, amandolile, wendolile amandolile, wendolile CHAMATA yetu, wendolile Samia wetu, wendolile, wendolile, wendolile na Dkt. Mwinyi, wendolile Msewe yetu, wendolile na shule zetu, wendolile CHAMATA yetu, wendolile, wendolile, wendolile amandolile, wendolile amandolile, wendolile amandolile, wendolile amandolile, wendolile, wendolile.